Watuambie sasa kama Simba kweli wamefanikiwa. Naona kama Simba wamejipata sana defensively, George Magunga.
Yeah, wako vizuri kwa sababu unaangalia Simba ambao hawana muda mrefu chini ya Mwalimu Fadlu na wamesajili wachezaji kutoka maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia kikosi chao jana unaweza ukaona labda ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye asili ya kushambulia, lakini hata kwenye kuzuia pia wapo active zaidi. Na nilichokigundua jana ni kwamba wanafanya vitu vingi kwa usahihi kwenye eneo la kuzuia. Unajua Rich, kwenye mpira wa miguu tunasema kuna awamu nne uwanjani. Awamu ya kwanza ni tunasema ni possession phase, kwa maana timu inapokuwa na umiliki ni vitu gani wanapaswa kufanya. Lakini awamu ya pili ni baada ya kupoteza umiliki. Lakini awamu ya tatu ni kwenye transition, mabadiliko sasa.
Ndio.
Na awamu ya nne ni set pieces. Simba walifanikiwa kwenye awamu tatu jana. Awamu ya kwanza waliofanikiwa kwa asilimia ya juu zaidi ni kwenye out of possession, kwa maana wakipoteza umiliki. Walikuwa wanafanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kwamba walikuwa wanatafuta usawa ndani ya kikosi chao. Kwa ukiangalia safu zote tatu, kwa maana ya safu ya ulinzi, safu ya kiungo, viungo wakabaji wawili kwa maana ya Kagoma na Mavambo, lakini pia viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji wa wakati. Kwa usawa ulikuwa unapatikana vipi? Ni kwamba walikuwa hawaruhusu space ama gap baina ya hii mistari yote minne. Walikuwa wanakuwa compacted zaidi, kwa maana walikuwa hawatengenezi mianya aina yote ambayo itawapa wapinzani urahisi zaidi kutengeneza mashambulizi. Lakini kitu ambacho nilikiona kingine ni density kwenye kikosi cha Simba, kwa maana ya msongamano pindi wanapopoteza umiliki. Ni wachezaji wao wengi wanakuwa karibu karibu sana na wanawasiliana kwa ishara zaidi. Katika kila mstari kuna kiongozi ndani ya kikosi cha Simba. Unaangalia kwenye eneo la ulinzi ni Che Malone ambaye ndio anaamuru zaidi, lakini kwenye eneo la kiungo unamuona Kagoma alikuwa anaamuru zaidi kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anacheza chini zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anaiona timu nzima kutokea mbele. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji unamuona Ateba ndiye ambaye alikuwa na mamlaka zaidi, akianza kuweka pressure kwa masenta back wa timu pinzani, anahitaji usaidizi kwa viungo washambuliaji watatu kwa ajili ya kukava. Kwa sababu ili pressing iende kwa usahihi unahitaji watu ambao watakusaidia kukava ama kufunga njia za pasi, kuwanyima machaguzi sahihi wapinzani.
Yeah.
Lakini jambo lingine ambalo niliona ni control, udhibiti, kitu ambacho kwa Simba kipo kwa asilimia kubwa zaidi. Simba wana udhibiti pindi wakipoteza umiliki. Kwa maana kwamba hawana papara, wanajua ni muda gani wa kuweka pressure juu, muda gani wa ku contain, kukaa katikati ya uwanja kwamba okay, tuwasubiri mpaka kwenye nusu yetu, muda gani Simba ana protect goli lao kwa maana ya kurudi chini zaidi. Ni kitu ambacho Simba walifanikiwa. Kwa hiyo so far jibu langu lichikiza ni kwamba Simba wako vizuri defensive, hasa kwenye eneo la ulinzi kwa sababu wanafanya vitu vingi kwa usahihi.
Mi hupenda kutoa faida kwa wale ambao hawakufuatilia au kufahamu nini kiliendelea.
Yes. Ndio.
Kwa faida ya yule ambaye hakujua nani na nani ambao walicheza siku ya jana, walioanza ilikuwa ni pamoja na Musa Kamara, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Mubarak Hamza, Che Fondoh Malone, Yusuf Kagoma, Edwin Barua, Deborah Fernandez, Ateba, lakini pia Jean Charles Ahoua pamoja na Mutale. Hawa ndio ambao walipata nafasi ya kwanza kwenye first 11, wakati sub kukiwa kuna Ali Salim, lakini pia Kevin Kijili, Chamou Karaboue, Fabrice Ngoma, Okejepha, Kibu Dennis, Awesu Awesu, Mukwala pamoja na Mashaka. Sasa katika hii lineup ambayo ilienda kuanza, ambao walikuwa wakitajika sana siku ya jana ni pamoja na Musa Kamara, lakini pia Che Malone pamoja na Mubarak Hamza.
Ambao walikuwa na rates nzuri za uchezaji kwenye eneo.
Yeah.
Abdulrazak Hamza.
Yeah, pamoja na Yusuf Kagoma. Alafu swala lilikuwa kwa nini Mukwala hajacheza siku ya jana wakati watu walikuwa wanaiona nafasi yake. Sasa sijajua pia kwa nini watu wanaiona nafasi ya Mukwala licha ya kile ambacho Simba imekifanya na Ateba alikuwa yuko ndani ya kikosi, Ashraf Junior.
Mi nadhani kila mechi ina game plan yake. Yaani mwalimu anapopanga kikosi kuelekea kwenye mechi husika anakuwa na approach yake sahihi, na ile approach yake ndio inamwamuru yeye kwamba ni wachezaji aina gani ambao wanatakiwa kwenda nao. Wanaenda kucheza na Al Ahli Tripoli ugenini. Ni mechi ambayo unafahamu ukicheza na timu ambazo zinatoka ukanda ule mara nyingi huwa wanapenda kucheza mipira ambayo mipira ya kasi, yani watakupushi wewe kwa namna yoyote ile, ili mradi wapate matokeo, watumie vizuri uwanja wao nyumbani. Ndio maana Unaona asilimia kubwa ya mechi wanazoenda kucheza away, zile timu mashabiki wanajipa uhalali kwamba hii mechi tunashinda, na ikitokea ikipoteza ndo unaona kilichotokea jana, mashabiki wanaona kama haikustahili kuwa vile. But mimi namuelewa Fadlu kwa nini alianza na kile kikosi, kwa sababu kwanza alikuwa anatafuta balance kwenye timu yake. Kivipi? Unajua mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba kwenda kucheza mechi ugenini ni nadra sana kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo unachohitaji ni kuhakikisha kwamba uende ukazuie kwanza. Unajua kitu cha kwanza kwenye football wenyewe wanakuambia unatakiwa ujilinde. Baada ya hapo utengeneze mpango wa kufanyaje wa kwenda kushambulia ili uweze kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nyuma anakuwa na watu sahihi, partnership ambayo iko vizuri kwenye eneo la ulinzi ambao tunamzungumzia Che Malone pamoja na bwana mdogo Hamza. Ni watu ambao wameonyesha consistency ya kile kitu ambacho wamekifanya tangia day one. Lakini kwenye fullback unaona kuna wachezaji kama Zimbwe pamoja na Kapombe, wachezaji ambao tunafahamu ubora wao. Nini mwalimu anataka. Kwenye eneo la kiungo tunaona kuna mchezaji kama Kagoma. Wakati unataja hapo ni mmoja wa wachezaji ambao rate yao inaonekana kuwa ni kubwa. Lakini pia utajiuliza kwa nini Simba wachezaji wengi ambao wanaonekana waliperform kwa kiwango kikubwa ni wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi. Yaani maana yake unaelewa kwamba mpango kazi wa mwalimu jana ulikuwa kuhakikisha kwamba atashambulia pale itakapopatikana nafasi, lakini kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunacheza away, hawa watu wasitufungue kirahisi. Ndio maana ulikuwa unaona mnyama akipoteza mpira kunakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanafanyaje, wanazuia kuliko kushambulia. Una kwenda mbele, je, viungo wako waliopo kwenye eneo la kiungo wanatengeneza nafasi za kumfikia mshambuliaji? Unamuona Fernandez
Kagoma.
pamoja Fernandez ndo alikuwa anapanda.
Alikuwa
Unajua Kagoma anasifiwa kwa sababu alikuwa ana stick pale pale.
na Ahwa.
Yeah.
Yaani ndo raha ya Kagoma kwamba okay, anafanya kitu rahisi kile ambacho anakiweza.
Kuna Ahwa Charles.
Yes, yani huyo si ndo alikuwa anacheza kama namba 10.
Ehe. Kuna Fernandez.
Chini yake alikuwa anacheza Kagoma pamoja na Mavambo.
Na Mavambo. Yeah.
Mavambo ana uwezo wa kufanya movement kama ambavyo Kanute ambaye alipita Muzamilu, lakini pia Ngoma na wachezaji ambao ni ngumu kuwaweka pale wakae kwenye eneo lao, lakini Kagoma alichokuwa anafanya ni kuhakikisha kwamba okay, wewe Mavambo nenda, mimi nabaki hapa. Tukipoteza mpira wakati mnarudi mtanikuta hapa, nitakuwa nahakikisha kwamba timu inapata balance, mimi pamoja na walinzi waliopo nyuma. Kwa hiyo hata huyo mshambuliaji mwingine ambao ulikuwa unatamani umuone akiwa mbele, kitu cha kwanza mwalimu alishakuwa impressed na uwezo wa Ateba. That's why for the first time walivyomuona Mukwala, si ndio?
Ndio.
Alihitaji mshambuliaji mwingine, alisema anahitaji
Au pengine experience ya Ateba pia katika michuano hii.
of course unahitaji wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa wa kucheza hizi mechi, lakini pia unahitaji mchezaji ambaye kwenye ikipatikana nafasi moja au mbili anaweza akaweka moja. Ateba alituonyesha kwenye mechi ile ambayo alicheza ile mechi dhidi ya Al Hilal.
Al Hilal,
Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaamini okay, tutazuia lakini tutatengeneza nafasi ambayo ikipatikana hata chance moja huyu jamaa anaweza akaiconvert ikawa goli. Mukwala alishawahi kupata nafasi, tunaona ni aina ya washambuliaji ambao wanahitaji nafasi nyingi ili waweze kuconvert kwa goli. Kwa hiyo pengine mtego huo ulikuwa unamweka mbele yeye ili itakapotokea chance ya watu kupata nafasi ya kupeleka mpira aweze kuconvert kwa goli. Lakini isivyo bahati, mashambulizi mengi jana alikuwa anaandaliwa ni vile vile watu wanataka kutumia kwenye flanks ambako walikuwa wanacheza hawa mawinga. Upande alikuwa anacheza Barua, upande alikuwa anacheza Mutale.
Mutale,
Lakini kwangu mimi jana bado aliniangusha. Huyu Barua sio yule Barua ambaye anacheza na Fountain Gate, anacheza na Tabora United. Yani
Amecheza katika mechi ambazo zimepita. Kila mtu anasema Barua jana mambo hayakuwa rafiki.
of course, na nafikiri ni kukosa experience ya kucheza mechi kubwa kama za kiushindani. Unajua alipata test kwenye mechi za Taifa Stars, tuliona performance yake.
hata mechi ya Yanga
Yani unajua hizi mechi ambazo zina ushindani mkubwa, performance yake bado haijakuwa vizuri. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe anatakiwa arudi nyuma, jitathmini. Unapovaa jezi ya Simba hauishi kucheza mechi.
Unajua Sharafu, kuna ubora lakini na kuna uzoefu.
Uzoefu ya.
Tunajificha kwenye kichaka cha uzoefu, lakini pia bado kwangu
Hivi tunajificha au ndio uhalisia?
inawezekana tunajificha,
tunajificha, tunakwepa kusema kwamba hata ubora wa Barua si mchezaji wa daraja la juu hivyo kama vile ambavyo sisi tuna demand yeye afanye.
ila anaelekea kuwa huko.
Okay.
Anaelekea, ana potential hiyo kuelekea kuja kuwa mchezaji mkubwa kiasi hicho ambacho sisi tunataka awe, lakini kwa sasa hivi bado yupo katika hatua ambazo anapaswa kuzikamilisha ili kuelekea huko. Kwa hiyo tunaposema uzoefu
Amefika asilimia ngapi ya hatua hizo?
kwangu mimi ni 40%.
Vitu gani ambavyo vinamfanya umnyime hizo 60?
40.
Yani tuseme ni hatua ngapi?
Unajua utofauti wa mchezaji ambaye anaelekea kuwa na ambaye tayari ameshakuwa. Mchezaji ambaye ameshakuwa ana impact kwenye uwanja, yaani uwepo wake ni shida kwa wapinzani. Anaweza akafanya vitu ambavyo hata timu ikiwa katika nyakati ngumu, anaweza akatumia uwezo wake binafsi kuitoa timu kimasomaso, kuisaidia kupata matokeo. Lakini pia anaweza sio katika, huyo ni mchezaji ambaye labda yupo kwenye eneo la ushambuliaji. Akiwa kwenye eneo la kiungo, tunasema anaweza kuleta athari chanya kwenye hiyo eneo la kiungo, either kudictate ama kuamuru ule mchezo, wakati mwingine pia kuleta utulivu katika eneo la kiungo, the same way kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo Balua ana vitu anapaswa kuboresha kwenye decision making, uwezo wake wa kufanya maamuzi bado of course kwangu mimi ni changamoto, na hii ndio sehemu ambayo inamrecognize mchezaji kama ameshakuwa, kitu ambacho kwa Balua bado, na hata kwenye hii michezo ya ndani si, na Balua kitu ambacho anapaswa kujua silaha, anapaswa kujua yeye silaha yake ni ipi. Kama yeye ni specialist kwenye mipira iliyokufa, basi anapaswa kuwa accurate zaidi pindi anapopata ile mipira, kwa sababu tunasema kwenye mipira set pieces inaweza inachangia mara nyingi huchangia asilimia 27 katika upatikanaji wa magoli.
Okay.
Kwa hiyo asilimia 27 si ndogo, na kama unapata hizo nafasi, maana yake timu lazima icheze kwa minajili ya kwamba tukishindwa kupata magoli kwenye open play, lazima tutengeneze mikakati namna gani ya kupata mipira ya adhabu ama mipira iliyokufa, kwa sababu tuna Edwin Balua, kitu ambacho ni silaha yake ya kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi naona anapaswa kupush zaidi, kwa sababu mimi nisiwe muongo, bado Balua hajafika kwenye hiyo level ambayo alikuwepo Hassan Dilunga Simba, wachezaji wengi ambao alikuwa Luis Miquissone pale, kuna madaraja ambayo yalikuwepo pale ya wachezaji, kitu ambacho Balua sisemi kama ana limit hawezi kufika, anatakiwa kufanya zaidi ya pale ambapo anafanya.
Siku ya jana Agostinho Cristóvão Paciência, also known as Mabululu,